Taifa la Kenya limejizatiti kuhakikisha ya kwamba imetimiza lengo la wananchi wote wanatumia vyoo ili kuangamiza magonjwa yanayoletwa na ukosefu wa usafi wa vyoo. Hii ni kulingana na mwendesha ratiba wa mradi wa WASH kutoka shirika la AMREF, Daniel Kuragu, ambaye alisema kuwa Wakenya zaidi ya milioni 5 katika kaunti 15 wanaenda haja kubwa na ndogo pasipo na vyoo. Takwimu zinaonyesha kuwa Kenya ni miongoni mwa nchi 26 ulimwenguni zinazochangia upungufu wa vyoo duniani kwa asilimia 90, na kwamba asilimia 85 ya watu zaidi ya milioni 5 katika kaunti 15 hawatumii vyoo. Kati ya kaunti zilizopatikana na upungufu wa vyoo ni Baringo, Garissa, Homa Bay, Isiolo, Kajiado, Kilifi, Kwale, Mandera, Marsabit, Narok, Samburu, Tana River, Turkana, Wajir na West Pokot.
Hatusemi vyoo vya kizungu peke yake, tunasema binadamu ama mtu yoyote aweze kutumia haja ile mahali panapostahili.
Open defecation is the major cause of diarrheal diseases, including cholera. It is the major problem that we see in very young children appearing through diarrhea.
Sasa kaunti hizi zitaacha ile tabia ya kutotumia vyoo katika jamii.
Katika community yetu ya Tana River kuna wengi ambao ni nomadic, watu wa kuhamahama. Sasa leo akienda pale atatengeneza choo kidogo, akiondoka kutakuwa hakuna.
Kunakuwa na positive change, watu wame embrace haya mageuzo na kutumia vyoo na kuhakikisha kwamba kila mahali kutakuwa pasafi, na tunashukuru Mwenyezi Mungu sana.
Kama njia moja ya kuimarisha uzalishaji wa chakula pamoja na kuboresha maisha.